Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, atafuatiwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto. Mheshimiwa Deogratias Francis Ngalawa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi fursa jioni ya leo niweze kuchangia hotuba ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii, naibu waziri wawili hawa ndugu yangu Kuandikwa na injinia ndugu yangu Nditie, wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Sisi kama waheshimiwa wabunge tumeshuhudia wakifanya ziara kwenye maeneo yetu, na yote hii wamekuwa wakifanya kazi hii kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hususan katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kuelezea yale ambayo nimeyaona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Ameeleza maeneo mengi sana, lakini katika maeneo ambayo ningependa kulizungumzia Mheshimiwa Naibu Spika ni eneo la barabara. Barabara hii ambayo inaanzia Handeni, Kibirashi, Kiteto, Dodoma hadi Singida. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimpongeze waziri, ameiona barabara hii, ametenga shilingi milioni 600, bilioni 6,000 ambayo ni bilioni 6. Kwa kuanzia nadhani jambo jema, nimpongeze waziri katika hili. Lakini kiuhalisia Mheshimiwa Naibu Spika, shilingi bilioni 6 hazitoshi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Barabara hii kama walivyozungumza waheshimiwa wabunge ni barabara ya kimkakati. Ni barabara ambayo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeizungumzia toka naingia katika bunge hili. Huu ni mwaka wa 5 tunaenda sasa. Nimekuwa nikisimama katika bunge hili nikizungumzia barabara hii. Ni barabara ambayo Mheshimiwa Naibu Spika inaunganisha mikoa minne. Inaunganisha mkoa wa Tanga na Manyara, mkoa wa Dodoma na Singida. Na ni barabara ambayo Mheshimiwa Naibu Spika hata katika hotuba Mheshimiwa Waziri amezungumzia kwamba ni barabara ambayo bomba la mafuta ambayo inatokea Uganda hadi Hoima mkoani Tanga itapita bomba la mafuta. Sasa barabara hii kwa ufupi ni kwamba ni barabara ambayo ni muhimu katika shughuli za kiuchumi. Nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwamba aangalie namna kuongeza bajeti ya barabara hii. Shilingi bilioni 6 Mheshimiwa Waziri haitoshi hata kidogo. Pengine tutajenga kilomita chache sana. Na ukiangalia uhalisia kipindi hasa cha mvua, barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika haipitiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni shahidi. Tarehe 4 mwezi wa 3 2020 alifanya ziara mkoa wa Tanga kwenye wilaya yetu ya Kilindi.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa, taarifa kutoka Msekwa.
Taarifa nadhani na yenyewe inatoka Msekwa.
Mheshimiwa Naibu Spika. Nitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Kigua kwamba asije akapotosha wananchi wakafikiri hiyo barabara inapita Dodoma mjini. Hiyo barabara ya kutoka Handeni, Kiberashi, Kiteto, Kibaya inakuja hadi Mrijo, Chemba, Donse, Farkwa kwa Mtoro hadi Puma pale Singida inapita katika wilaya ya Chemba na sio Dodoma mjini. Nitaka nimpe tu taarifa hiyo.
Mheshimiwa Omar Kigua, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea, lakini nadhani mzungumzaji hajanisikiliza vizuri. Mimi nimesema barabara hii inaunganisha mikoa minne, kwa maana mkoa wa Tanga, Manyara, Dodoma na Singida. Sasa sikusema Dodoma mjini, pengine mzungumzaji hakunisikiliza vizuri, na naitambua vizuri barabara hii kwamba inapita katika eneo lake la jimbo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumzia barabara hii kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipita barabara hii tarehe 4, alifanya ziara jimboni kwangu, alijionea hali halisi. Niwapongeze sana serikali kwa kweli, wamejitahidi sana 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 kufanya marekebisho makubwa kwa njia tu ya kawaida, kwa maana kwa sababu barabara ya vumbi inapitika hadi leo, lakini nadhani suluhu ya kudumu kabisa ni kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Mimi nafarijika kusema kwamba au kuona kwamba katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba barabara hii wataijenga, lakini kiasi ambacho kimetengwa cha shilingi bilioni 6 hakika hakitaweza kutosha. Nilikuwa naiomba sana sana serikali, na nimuombe Mheshimiwa Waziri kwamba wakati mwingine wanasema ni vema ukaona mara moja kuliko kusikia mara 1000. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, na kuomba sana, hebu fika, fanya ziara ya siku moja, ipitie barabara hii uone kwa nini Mheshimiwa mbunge wa Kilindi anazungumzia barabara hii jengwa kiwango cha lami, na kwa nini wabunge wengine pia ambao barabara hii inapita wanazungumzia barabara hii. Na wakati mwingine tuamini kwamba swala la barabara sio lazima kiuchumi tu, hata kuwapelekea huduma wananchi, kuwasogezea huduma ni mambo ya msingi.
Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kuna barabara ambazo za TARURA wamewekewa mzigo mkubwa sana. Kuna baadhi ya barabara ambazo sasa lazima ziongezwe, zipandishwe madaraja. Mfano barabara ya Kwediswati Muungano hadi Kilindi, barabara hii inastahili sasa kupanda daraja. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, ulituma watu wako kupitia barabara zote ambazo zinastahili kupanda daraja. Naomba mziangalie barabara zote ambazo zinastahili kupanda daraja zipande, ikiwemo barabara ambayo nimeitaja. Lakini lingine ambayo Mheshimiwa Naibu Spika napenda kuzungumzia, yupo mzungumzaji mmoja Mheshimiwa mbunge amezungumzia kwamba katika taarifa au hotuba ya Mheshimiwa Waziri hajaonyesha athari za kiuchumi, investment katika hususan katika mambo ya barabara au ujenzi. Mimi nataka nipingane katika hili Mheshimiwa Naibu Spika. Tunapozungumzia ujenzi wa barabara, maana yake ni multiplier effect. Ukijengewa barabara nzuri ukaweza ukafikia kujenga vituo vya afya, maana yake umeweza kuleta multiplier effect. Lakini pia tunaponunua ndege, maana yake athari yake tunaiona kwamba unaokoa muda. Kwa hiyo investment au return on investment inaonekana moja kwa moja Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya kusema maneno hayo machache, naomba kuunga mkono hoja hii. Asante sana, shukrani.
Asante sana.